Haionyeshi ubora kwa sababu ya mfumo, sio kwamba hana ubora. Ubora na mfumo hamtaki. Mimi siwezi kumlaumu injinia, mimi namlaumu kocha. Sisi hatuna kocha.
Nabi alisema yuko tayari kutoa uhai wake ili mpate ushindi.
Mwache atoe aondoke, sasa hatumtaki.
Kwa nini?
Mwache atoe aondoke uhai wake, sasa hatumtaki. Pale hakuna mwalimu blaza. Mwalimu anatupotezea muda wetu, tunapoteza muda wetu, tunaacha shughuli zetu, tunakuja kwa sababu ya Yanga. Anakuja hapa anacheza mpira ambao haki. Kocha anacheza mpira na defense.
Unahisi mnakwama kwa mwalimu tu?
Tunakwama kwa mwalimu tu, sio uongozi. Kwa sababu kiongozi anaenda kusajilia wewe mchezaji kutoka Ivory Coast. Unaelewa vizuri hapo? Most player. Unaelewa vizuri hapo? Mchezaji mkubwa kutoka most valuable player kutoka Ivory Coast. Unataka engineer afanye nini?
Lakini kama wapinzani walikuwa wamewakamata leo.
Hakuna kutukamata, wale hawana timu. Isipokuwa sisi hatuna mwalimu wa kuhimili mifumo, kwa sababu mfumo wa kudefense aliuanza tangia tunacheza na Al Hilal.
Kwa hiyo unasema kwa matokeo haya Yanga ameondoka.
Yanga hata kama hajaondoka, lakini kwa matokeo haya amesababisha kocha finish. Yule sio mwalimu.
Kwa nini mnakata matumaini mapema?
Kafeli Nabi.
Nabi amefeli. Sawa, tangu mechi ya Al Hilal mimi nakwambia Nabi alifeli kwa sababu hebu niambie, wote sisi tulikuwa uwanjani. Kuna sababu gani ya mtu kama Kisinda kucheza mechi kama hii wakati tuna Faridi Musa? Angalia Faridi Musa muda aliopewa, angalia alichokionyesha. Sawa, wote tulikuwa tunaona Yanga pale mbele wale watu walikuwa kwa tatu. Wale jamaa walikuwa kwa tatu mbele. Kwa hiyo Makambo kila mpira unaokuja kwake kuta tatu. Kwa mtu mmoja alikuwa anatembea naye, wawili wako free. Kwa Makambo akizunguka akienda hivi anakutana na Mayele, watu wawili wako hapa. Ushanifahamu? Kwa hiyo Nabi alitakiwa at least amweke mtu mmoja kwa ajili ya kwenda kuwa wapambane na ili yule sasa wa Mayele awe free. Ushanifahamu? Sasa hata kama ambaye mimi sina taaluma ya ukocha, kuangalia tu mpira kwa experience yangu akija uwanjani na yaona hayo, kocha anashindwa vipi kuyaona? Amekuja kumuingiza Makambo dakika kama za ngapi? Dakika 10 za mwisho. Umeona ile effectiveness ya Makambo ilivyokuwa, angalia alivyokuwa ana push, angalia alivyokuwa anaruka na mabeki, at least pale mbele kaanza kupatikana. Umeshanifahamu? Nabi anafeli na Nabi amefeli. Nabi ameprove failure kwenye mechi za kimataifa. Tangu Nabi amekuja Yanga ameshinda mechi gani ya kimataifa? Amempiga Zalani nje na ndani, sio? Hivi Zalani na Mtibwa Sugar nani mzuri? Yesu watu wa Yanga, Zalani na Mtibwa Sugar nani mzuri? Ushanifahamu? Kumfunga Zalani goli 9 huwezi kusema kwamba wewe ni bonge la professional. Nabi amefeli. Umeshanifahamu? Kuna wachezaji kama wakina Kisinda. Mimi Kisinda wa nini?
Mashabiki hatuwezi kuijibia, hatuwezi kujibu kwa nini Simba anashinda nyumbani. Hatujui mbinu zao, ila mwalimu wetu anajua nini anachokifanya, anajua timu yake. Kwa hiyo kama wao Simba wana mbinu zao mbadala, labda nje ya mchezo, yawezekana nje ya mchezo wana plani zao zinazosababisha wao wakashinda, sisi hatufahamu. Kwa hiyo mwalimu wetu nadhani atakaa chini, atajua nini cha kufanya, au kama wanataka matokeo zaidi yeye
atakapokuja kukaa chini mtakuwa mshaondolewa katika mashindano haya.
Sio tatizo, sio tatizo. Huu ni mchezo, huu ni mpira wa miguu, una matokeo, matokeo yapo. Watu wanafungwa ndani, wanafungwa na nje, ni kawaida, ni kawaida, ni mpira wa miguu. Yes.
Washambuliaji wa Yanga hii leo hawajakuangusha?
Hawawezi kuniangusha kwa sababu mpaka leo hii tuna unbeaten, tuna unbeaten.
Hiyo unazungumzia katika ligi ya nyumbani.
Ligi, yes.
Tunazungumzia mashindano ya kimataifa.
Ligi unbeaten wameshinda, na hata katika mataifa wamefeli. Mwalimu anajua wapi wanapokosea, wapi watakapofeli. Kwa hiyo
kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema Yanga ina wachezaji wa nyumbani sio wa kimataifa.
Hao sio mashabiki, hao sio mashabiki, hao ni wakereketo wa Yanga. Sisi Yanga
Ligi ya ndani tunapambana sana, lakini kimataifa baba hatutoboi. Kila siku sisi kwa sisi, kila siku sisi hatutoboi. Kwa nini?
Huyu Nabi ndio mlikuwa mnamsifia ana rekodi michezo 45 hajawahi kupoteza kwenye ligi.
Ndani. Niambie mchezaji ameshinda.
Kimataifa anafeli nini?
Kimataifa mmoja kwa mmoja kwa Ihefu, Ndanda na nini tuwafunga sana. Habadilishi mbinu. Alafu ni mwoga sana sababu. Ushaona mchezaji ameshakunya. Toa mapema, ingiza mchezaji mwingine. Kwa nini unaogopa? Kwa mtu kama Kisinda, ushaona ameshapotea. Tia Moroko. Moroko umeona ameingia kidogo ametia wafadhali. Kwa dogo Kibwana Shomari, mtoe yule mweka Lomalisa. Wale wana defense sana, walikuwa washambuliwi. Kwa Lomalisa anajua kushambulia. Kwa nini Sanabi yeye kiasi anatumiza sisi kimataifa? Ndani atashinda sana kwa sababu timu yetu ni nzuri kwa ndani. Lakini kimataifa Nabi hana mfumo. Tutazidi kuumia sana. Nabi hana mfumo. Kwa maana hiyo sisi ili tutoboe kimataifa, Nabi aondoke. Huo ndio ukweli. Nabi kwa sababu kwa mimi lakini kwa mimi Nabi simtaki. Nabi kocha mfumo mmoja mimi sio simuelewi. Kocha mfumo mmoja mimi simuelewi. Unamwona Mourinho, unaona makocha kibao. Hadi Mgunda unamuona.
Huwa anabadilika. Mgunda huwa anabadilika badilika. Mechi ya Azam Mgunda kafungwa, lakini uliona kabisa kuna kipindi Simba ilicheza, kuna kipindi ilipotea. Alikuwa anabadilisha nini? Mifumo. Lakini kila siku kocha wetu Nabi ana mfumo mmoja. Kama ana mfumo mmoja, una mawinga wenye spidi, una mawinga wenye akili, sawa? Wale mawinga kirobokiwa, lazima ubadilishe mbinu. Faisali namba 10, Aziz Ki namba 10. Umempewa namba 8 Faisali, Aziz Ki mweka namba 10. Sasa ushaona mmoja wao pale ameruzi, Faisali msogeze, Aziz Ki toa. Au toa Faisali, Aziz Ki abaki. Ndio mpira babu.
Ugenini mtatoka ugenini?
Ugenini?
Ugenini.
Ugenini? Ufanyeje?
Unaweza kwenda kupindua meza?
Kupindua nini? Labda kabati sio meza. Ugenini? Kupindua kabati sio meza. Sisi hatumo.
Mbona Yanga kata tamaa hivi?
Yaani kwa herufi sio nakata tamaa babu, wewe unaona timu yenyewe. Mwandishi mbona anauliza swali la ajabu? Yaani mwandishi unaniuliza swali kwamba Yanga unatoboa. Hilo sio swali shehe. Sema Yanga tumetoka. Yaani sisi hatumo. Kwa hiyo tunavyocheza sisi hatumo. Yaani Nabi tunamwambia kwa mimi lakini kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga blaza. Mimi na kadi ya mwanachama kabisa wa Yanga. Hai. Umeelewa? Mimi kwa mimi lakini kwa wanachama wangu naomba Nabi afanyeje? Atupishe, aondoke, aje kocha kidogo ambaye mwenye uwezo wa kubadilisha mbinu na kila kitu angalie. Lakini Nabi atabada ni Ben 10 kila siku kwa hivyo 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 hivyo, lakini kwa kimataifa sisi hatuwezi kutoboa kwa kocha huyu. Kocha hatuwezi kutoboa.
Fresh kabisa.
Ujue katika uhalisia wanasema kabisa timu inayoshinda hauwezi kubadilisha. Winners never change. Sio bana, tumeona kikosi cha msimu uliopita tumeenda unbeaten michezo kadhaa hatujapoteza uwezo. Umeingia wachezaji hao watano katika msimu huu. Lakini ifike kipindi usiforce fanya acheze. Tuanze wachezaji wale wa mafanikio, mfano kama Kisinda. Unajua ile watu wanaongea, mwingine anaongea mtu unafiki hapa barabara Simba hapana. Mtu anaongea kutokana na maumivu. Tunaona kabisa Kisinda amekuja hapa hata fitness hana. Sasa bana hata mechi nne hana. Lakini unamwanzisha. Watu wanakupa ubingwa kina Farid Mussa unaweka nje. Hii hata kama hujui mpira lakini unaona kabisa halisia kabisa hii kabisa haiko kabisa. Sasa bana, mfano mdogo nakupa mfano mdogo hapa kama Faisali. Yeye ndo kamtoa chini Faisali kumpeleka Sadi teni. Na tumeona msimu uliopita. Na tulimsifu Faisali. Leo msimu huu Faisali mpaka sasa ana goli hizi, ana goli 4. Au sio bana? Katika mechi kama hizi za klabu bingwa unamtoa unamweka chini ya Kabe. MVP Bangala ndio MVP katika msimu uliopita hapa, ndio kiungo bora namba 6. Leo unamchukua unampeleka namba 5. Tuangalie mechi 4 leo nani hapa analomiwa nani hapa nani beki wetu hapa namba 5. Nani unamlamu nani hapa nani hapa? Mwamtoto nani wale asabu makosa. Kiungo wale cha
Tunatoa draw, unaona Simba mwenyewe anafanyikiwa wapi? Simba anafanyikiwa wapi? Ukija kuangalia Simba na wachezaji wa kawaida sana.
Sikiliza, sikiliza huyu ana
Tunatoa draw, unaona Simba mwenyewe anafanyikiwa wapi? Simba anafanyikiwa wapi? Ukija kuangalia Simba na wachezaji wa kawaida sana.
Sikiliza, sikiliza huyu ana
Six, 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 six.